Tuzo ya mshambuliaji bora wa klabu ya Simba.
Naam, ni tuzo ya mshambuliaji bora wa Simba kwa mwaka 2019 katika tuzo hizi za Mo Awards. Wanaoshindanishwa ni nahodha wa timu hiyo John Raphael Bocco,
Hii sasa inaonekana amewawezea magolikipa wote wawili. Anafupisha tu. Yes. Mohamed ndani kule sasa atafanya nini? Kwasi anaiweka ndani kule, gonga Bocco.
Na Kichuya kweli anaweza. Ngoja tuangalie kona hii.
mwingine ni Meddie Kagere ambaye huu ni msimu wake wa kwanza kwenye klabu ya Simba akiwa amefunga mabao 23.
Shiza Kichuya mwanga maji ndani kule. Stand United wanagharamika kwa makosa.
Pia yupo mshambuliaji wa Kiganda Emmanuel Okwi,
Kupambana anawini mpira anacheza 1-2 na Shomari Kapombe. Chama ametengewa Shomari Salum Kapombe, weka ndani Bocco anaukosa. Okwi ya pili ya msimu wa 2018-19. Sibinisa wameutoa Simba sasa. Emmanuel Okwi anajaribu kuondoka, Emmanuel Okwi anajaribu kwenda kwa nafasi, bado Okwi.
Tuzo ya mshambuliaji bora wa mwaka wanaowania Emmanuel Okwi, John Bocco na Meddie Kagere.
Mwaka jana tuzo hii kama mtakumbuka ilikuwa imejumuishwa katika tuzo ya mfungaji bora wa mwaka. Lakini tuzo za safari hii wameamua kutenganisha, mshambuliaji bora atapata tuzo yake, lakini pia na mfungaji bora naye atapata tuzo yake.
Absolutely.
Je, ni yule yule ambaye ameongoza kwenye kinara ya magoli au ni John Bocco, pengine ni Emmanuel Okwi? Tafadhali naomba nimlete kwenu. Huyu ni mwanasoka bora wa mwaka wa Afrika kwa wachezaji wa ndani mwaka 2016, lakini ndiye mshindi wa taji la ligi kuu soka ya Ubelgiji, na usisahau ndiye mfungaji bora wa KRC Genk. Nani kama nahodha Mbwana Ally Samatta?
Mbwana Samatta, makofi kwake tafadhali.
nahodha wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars Mbwana Ally Samatta anaenda kumtaja mshambuliaji bora wa mwaka wa klabu ya Simba.
One of the stars and we are so proud we as Tanzanians. Karibu sana.
Kapteni ametoka Umra, hongera, umependeza sana na Mwenyezi Mungu akutangulie.
Karibu sana. Safi, safi kabisa.
Habari za wakati huu mabibi na mabwana. Mshambuliaji bora wa mwaka wa MoSimba Award 2019, mshindi ni John Bocco.
John Raphael Bocco ndiye mshambuliaji bora wa mwaka wa klabu ya Simba.
Jamani, makofi hayatoshi jamani. Kuna watu wapige makofi nashindwa kuwaelewa.
Captain John Raphael Bocco, hongera sana, huyo ndiye mshambuliaji bora wa klabu ya Simba. Waliotazama mechi ya kirafiki kati ya Simba na Sevilla, naamini watakuwa wanafahamu nini alikifanya. Ndiye man of the match. Huyo ndiye John Raphael Bocco.
Ile bwana, mimi nimependa suti zao safari hii, ziko vizuri kabisa. Sijui kitambaa kiliisha, lakini nafikiri ndio fashion. Bocco umependeza sana na karibu sana. Sijui unajisikiaje usiku wa leo?
Bocco ni mpole sana.
Asante. Asalamu alaikum.
Alaikum salaam.
Kwanza kabisa naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi alichonipa. Pili niweze kuwashukuru pia wachezaji wenzangu kwa umoja tuliokuwa nao sisi kama timu na kuweza kunisaidia kuweza kuonekana mmoja kati ya wale bora wote tuliokuwa katika timu yetu. Nawashukuru sana, nawashukuru walimu wetu kwa hicho alichonisaidia, pia mafunzo wanaotupa mazuri. Niwashukuru pia waandaaji wa hizi tunzo. Wanafanya kitu kikubwa sana, wanatupa sana sisi wachezaji changamoto ya kuweza kupambana ili tuweze kuisaidia timu yetu. Pia nawashukuru Watanzania wote, nawashukuru mashabiki wetu wanaokuja uwanjani, wanaokuja kutusapoti kwa muda wote. Mwisho kabisa niseme kabisa Nawashukuru wana Simba wote na naamini huu msimu ulikuwa mzuri kwetu. Asanteni sana, asanteni sana.
Hongera sana John Raphael Bocco, nahodha huyo wa klabu ya Simba na miongoni mwa wachezaji ambao hakika atabaki kuandikwa katika kizazi cha sasa. Usajili ambao Simba walizungumzwa sana baada ya kumsajili Bocco, kila mtu akaongea lake, lakini thamani yake ya miaka miwili hakika imedhihirika.
Imeonekana. Ni kweli kabisa. Na and that should tell you something about the naysayers. They always say, whether you keep quiet, they will always say. So what will prove them wrong is through the action. Action speaks louder than words. Maneno yanaongea kwa sauti kubwa sana.
Ni kweli. Naam, ubingwa back to back Simba imepata. Tuzo ziko nyingi.
Absolutely.
Mwarabu nikulete tena. Safari naomba uongee Kiswahili, Kiingereza unachanganyia madesa.
Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya Muhaya, Kihaya na Kiingereza.
Karibu sana.
Unanielewa? Yani hata Profesa Janabi anajua hilo, unanielewa?
Wako White.
Karibu sana. Makofi kwa Mpoki tafadhali.
Asante. Ukiangalia unaona nimemwagikiwa na maji lakini nikiwa kazini. Kwa hiyo hata malipo pia tuzingatie na nilivyochafuka. Asante sana. Unajua sometimes mkubwa akikwambia kitu unaweza usimuelewe, ila kijana mwenzako akikwambia kitu unaweza ukamuelewa. Ukiangalia height ya Samatta, ukiangalia height ya John Bocco, wasiojua height ni urefu. Unaweza tukakaa darasani lakini wachache sana tukaelewa. Kuna wachezaji Uingereza ukimchukulia kama Raheem Sterling ni mfupi kwa John Bocco. Sisi sijui mganga wetu anatudanganya au mganga wetu tunachelewa kumtumia salio. Kuna wachezaji wako Simba lakini unaona kabisa wanaweza kacheza hata Cardiff United ya Uingereza. Waweza kacheza hata Aston Villa, waweza hata kacheza Man City. Sisi tunaweza. Tusije tukajiona sisi wa kutoka hapa tukwenda Mazembe. Tutoke hapa tuvuke, sio kama Samatta kapita Mazembe, wote tupite Mazembe. Mimi kuna mganga namjua. Waganga wapo, tunakataa vipi wakati humu asilimia kubwa tumepita? Na ukitaka kujua nguvu ya waganga kipindi cha uchaguzi. Jamani, waganga wapo. John Bocco, yani wewe wa Man City kabisa, naona kabisa Guardiola anakuelekeza hivi. Bocco inside. Manula unamuona kabisa anaweza kadaka Arsenal. Arsenal sio wameweka garasa tu. Haji Manara pigania, mimi nakuamini. Maneno anaumba. Achana na zile video. Acha. Sisi tukikazana, tukiambiana ukweli tunaweza. Nani kasema sisi wa hapa hapa? Si natakiwa tutoke. Kuna mawakala hapa. Shaffih Dauda, tumia uhaya wako. Hey, namba nani unataka? Abramovich? Zipo. Raiola nayo. Nakupa. Hey, I have one strong defender, Erasto Nyoni. May I bring him to you? Unashindwa hizo Shaffih Dauda. Watoto wa Nasari wanaweza. Alafu nataka niwaambie ukweli, ukipanda ndege Kiingereza kinakuja automatically, haki ya Mungu. Unapata faida kwanza, ukae hewani, unakaa karibu na Mungu, unapunguza dhambi, unaimarisha ngozi. Mimi nilikuwa mweusi, sasa hivi si wa brown. Tumieni hiyo, tuuze wachezaji wetu. Mo, I believe in you. Hata shule wakati tunasoma nilikuwa nakwambia. Hey, mimi nimesoma AST. Sio AST gari. International School of Tanganyika. Pale pale lakini kwa nyuma huku. Pale pale tu kwa hivi. Kuna tofauti kubwa sana kusoma shule ya maana na wazazi wako kuwa wa maana. Mo, see you on Monday. Maybe on my office or your office. Anybody can follow up, okay? Ila wewe ukija itapendeza kabisa. Ta encourage. Kuna kamera pale, mimi nitaruhusu watu uingie. Can see me, we can talk on the table. Yeah, money on the table. Hi. How are you? Hi, Hussein. How are you? Long time, brother. How is it? Jamani, katika familia ya Mo msihuzunike kwa ile tatizo lililotokea. Hata mimi pia niliwahi kutekwa lakini na Bahamedi.
Asante sana Mpoki. Huu ni usiku wa MoSimbaAwards2019.
Na tunaendelea kutazama zoezi la utoaji wa tuzo. Usisahau hafla yetu iko mubashara kupitia Azam Sports 2 channel namba 106 kwenye kisimbuzi cha Azam TV, lakini pia kama una application ya Azam TV unaweza pia kushuhudia live tuzo hizi.
The following award is truly catching my attention because it is holding the future of the football. When we talk about the future, we are talking about the young generation who will come and take over after the old generation is gone. So ladies and gentlemen, this category is very vital and we are so sensitive to understand who is the youngest player of the year.
Ni nani mchezaji bora mdogo zaidi wa klabu ya Simba kwa msimu huu 2018 2019? Tuwajue wanaoshindanishwa.
Tuzo hii ni ya mchezaji bora mdogo wa mwaka kwenye kikosi cha Simba kwa mwaka 2019. Waliopo kwenye kinyang'anyiro hiki ni mshambuliaji Adam Salamba ambaye alijiunga na timu ya Simba akitokea kwenye klabu ya Lipuli.
Nzima. Yes. Haruna sasa mtoto wa Gisenyi. Haruna weka mpira ndani kule. Salamba anapiga alamba. Mwa.
Pitisha huku kwa Chama na pasi ile, atafanya nini Chama? Anapiga mtu Chama, anakaa uzuri, golikipa anapangua. Goli! Goli la nne, Adam Salamba.
Kona fupi. Haruna Niyonzima weka ndani kule. Mlinzi mzuri. Saidi Hamisi Ndemla Bukaba.
Mwingine ni beki wa kati Paul Bukaba.
Mtu asiyejulikana katoka wapi?
Mkokotei Chama cheza, golikipa anarudi na pasi ile, anasawazisha Simba. Simba wanasawazisha wakati yuko chini Paul Bukaba. Simba.
Ika maarifa makubwa kweli kweli. Jaribu kuhesabu wachezaji wa Ruvu Shooting.
Pia yupo Rashidi Juma, amekuwa akitumika kama winga wa upande wa kulia ama upande wa kushoto.
Wako 8 ndani ya eneo lao. Pasi za kupenyeza, penetration passes ni ngumu, wanaona tabu kidogo. Rashid Juma anapenya pale pale, anakata upepo, punguza upepo. Msitu unapungua tu. Kona.
Tuzo ya mchezaji bora mdogo wanaowania Adam Salamba, Paul Bukaba, Rashid Juma.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.